Wagara wagara, ndugu yangu Mpoki Buya Kamina Mwandagase.
Wagara ndugu yangu Isabesi Mwakilembe, mambo anasemaje ndugu yangu?
Naam. Mimi nipo.
Ndiyo, kama haupo lakini ulikuwepo huko utokako.
Hey, amani amani kama mbinguni kama asemavyo Santiago.
Ndiyo, bado mambo ni mengi mjini.
Eh.
Bado mambo ni mengi mjini na yameibuka ya kuibuka huko nchini Niger, yameibuka ya kuibuka ndugu yangu Mwakilembe.
Mm. Eh. Eh. Mengine tena.
Hawezi kuacha kutushangaza, tegemea mengine na mengineyo, kwa sababu wameamua kumalizana.
Eh. Mhm.
Sasa kwa kauli yetu sisi, wakiamua kumalizana tunasema waache basi, wafanyaje?
Acha wauane.
Acha waendelee kumalizana. Sisi ni nani tuwapinge wale?
Yeah.
Sisi ni nani? Sasa Mwakilembe, unakumbuka jana nilizungumza juu ya ujio wa mwanamama yule ambaye ni kibaraka wao, mwanamama yule ambao ni kibaraka wao, namzungumzia Victoria Nuland.
Yeah.
Victoria Nuland.
Na ana sura ngumu.
Yule mama ni mama wa kazi. Ndio maana Marekani wamemtuma katika mazingira magumu kama yale.
Aha.
Akitumwa yule, mkipingana na yule, basi maamuzi mengine yanakuja baadaye.
Eh. Eh. Eh.
Yaani yule sio mtu wa kupingana naye anapokuja kwenye nchi yako. Sana sana kwenye mataifa haya kimaskini maskini.
Mhm.
Ndio maana yule akija akienda sehemu, maana ni kwamba hapo nyie mtakuwa mpigie mstari.
Eh.
Yaani mkubali mkatae, lakini lazima iende kama ilivyopangwa.
Mhm. Eh. Eh.
Sasa mwanamama huyo Victoria Nuland alitua hapo nchini Niger.
Mhm.
Alikuwa hapo Niger, lakini kumbe alipeka ujumbe. Cha kwanza ni kwenda kuishinikiza. Na nakwambia hivi, Niger anafanya makosa makubwa, makosa makubwa sana, kama tu watajaribu labda kumsikiliza Marekani.
Eh. Eh. Eh.
Makosa makubwa sana.
Mhm.
Unapoamua, Urusi anapoamua kuunga mkono, utaki kuwa kigeugeu.
Eh. Eh.
Utaki uwe na misimamo thabiti inayoeleweka.
Mhm.
Usilegeze kamba, usimlegezee mtu kamba hata kidogo.
Eh.
Sasa Marekani mara nyingi akiona nchi imevurugwa, maslahi yako mashakani, anatumia mbinu nyingi sana kukulainisha, ulainike ili uelewe kile ambacho yeye anakifanya.
Eh. Mhm.
Kupitia pesa pengine, kupitia vitisho pengine, kupitia vikwazo pengine na vitu vingine.
Eh.
Niger afahamu kwamba amesha saini mikataba tayari na Wagner.
Mhm.
Afahamu kwamba marafiki zake wanaomlinda ni Burkina Faso, ambaye rafiki mkubwa wa Urusi, na Korea Kaskazini.
Eh.
Afahamu kwamba marafiki zake wanayomlinda ni Mali, ambaye rafiki kubwa wa Urusi na Korea Kaskazini na mataifa mengine.
Mhm.
Afahamu kwamba mataifa wanayomlinda kama Guinea, rafiki mkubwa wa Urusi na mataifa mengine.
Eh.
Mataifa yote haya matatu kama sio manne wanaomsapoti Niger ni marafiki wa karibu kwa miaka ya karibuni na taifa la Urusi, ndugu yangu Isa Beshi Mwakilembe.
Mhm.
Kwa tunategemea kwamba itakuwa ni serikali ambayo ina misimamo kuanzia hapo mapinduzi yalipotokea, ina misimamo ambayo sio ya kuyumba.
Yeah.
Wakileta udhaifu na nchi inayoongozwa na jeshi, mara nyingi hakuna upinzani Mwakilembe. Sasa nimesikia kuibuka mwanamama Nuland, naambiwa alikuwa amepeleka, nimeona taarifa amesema dola milioni 200.
Bilioni 200.
Yani Marekani amepeleka pesa milioni 200 kwenda kujaribu kuhonga ama kuishawishi serikali ya Niger ikubali matakwa ama irudishe utawala wa katiba ambao ulikuwepo hapo mwanzo wa Mohamed Bazoum, ambaye alikuwa ni kibaraka wao huyu mkubwa, ambaye alikuwa ni kibaraka mkubwa ambaye alikuwa anatetea na kusimamia mali za watu wengine na kusahau wananchi wake wakiingia katika umaskini mkubwa kwa miaka mingi sana.
Mhm. Eh. Eh.
Wakaomba tuseme wazi kwamba wanasema wazoea kwamba ikifika sehemu imesema basi basi na hiyo basi, wazungu wanakuambia enough is enough.
Ehe. Eh.
Sasa cha msingi ni kwamba mwanamama huyo alikuwa amepeleka milioni 400 dola za Kimarekani, sio 200, milioni 400 dola za Kimarekani kuishawishi serikali ya Niger ikubali kumrejesha madarakani kibaraka huyo ambaye anafahamika kama Mohamed Bazoum, ambaye mpaka sasa hivi nasikia kwamba anasema anaumwa, ameanza kusingizia anaumwa.
Eh. Eh.
Anaumwa, awali chakula sana lizo walikuwa wanakula hewa.
Sababu rais huyo rais aliyepinduliwa analalamika.
Mhm.
Mwanzoni aliomba kwamba asaidiwe Umoja wa Kimataifa na Marekani umsaidie kumrudisha madarakani.
Mhm.
Ndio maana Julius Kambarage Nyerere anakuambia kwamba Ikulu ni mahala patakatifu.
Eh.
Ikulu sio lango la walanguzi.
Mm.
Wauni hawafai kuingia Ikulu. Lakini nimwambie Julius Kambarage Nyerere ya kwamba Ikulu za sasa zimekuwa ni sehemu ya wauni, sehemu ya wapigaji na matapeli ndio wamejaa Ikulu bana Afrika.
Eh. Eh.
Nyerere anatakiwa afahamu hilo, lakini yeye kipindi kile aliwaambia kwamba Ikulu ni sehemu takatifu, kwa maana kwamba Ikulu hataki kuingia watu wachovu, watumia tumbo, vibaraka na wapigaji.
Mhm. Mm.
Sasa yule bwana Mohamed Bazoum yule ni kibaraka na mpigaji na ni mchovu, kwa sababu ameshindwa kusimamia rasilimali zake, amewakabidhi Wafaransa ambao wamechuma kwa miaka zaidi ya 60 mpaka sasa.
Eh. Eh.
Bado Niger ni maskini. Sio tu Niger, Afrika nzima ni maskini.
Mhm.
Mtu anaweza akafikiria tunazungumzia Niger tu hapa. Afrika nzima ni maskini.
Eh.
Mpaka nchi yetu hii ni maskini.
Mhm.
Ndio maana tunakopa sana. Unapokopa sana maana unazidi kuwa maskini. Mwakilembe, haya madeni ya nje, kabla sijarudi Niger, haya madeni ya nje mara nyingi unavyokopa, unavyokopeshwa unalipa kwa dola.
Ehe.
Haulipi kwa pesa za Tanzania.
Ndio.
Sasa imagine nchi inakopa mwaka mzima.
Eh.
Imagine nchi inakopa mwaka mzima. Alafu ndo anakuambia nilikuwa nimeenda nje kuwatafutia hela. Nchi inakopa mwaka mzima. Na madeni na wewe huna dola. Ndio Afrika nzima hiyo. Uende Sudani, uende wapi, uende Somalia, uende Kenya, ni madeni, madeni, madeni. Sasa Niger kwa miaka 63 na Burkina Faso kama alivyozungumza Ibrahim Traore,
Mm. Mhm.
alivyosema kwamba kwa miaka 63 tumekuwa tukisaidiwa na Ufaransa, lakini bado nchi ni maskini. Hiyo misaada inaenda wapi?
Eh. Eh.
Inaenda wapi? Sasa huyu Mohamed Bazoum ambaye ndio aliyepinduliwa tarehe 26 mwezi wa 6, mwezi wa 7 2023, amelalamika kwamba hana chakula tena. Kwanza wana hali mbaya, wanaomba wapewe msaada wa chakula. Pia wanasema wanaumwa.
Mm.
Wanaumwa waje matibabu. Lakini sijui kama serikali hiyo itawasikiliza, wanatibiwa hapo hapo nyumbani mpaka mambo yatakuwa yamekaa sawa. Sasa huyo mwanamama aliyepeka hilo fungu limekataliwa.
Ehe.
Hilo fungu limekataliwa. Na taarifa zingine Mwakilembe zingine zinasema kwamba siku ya juzi Mfaransa alikuwa ameandaa makachero wake.
Eh. Eh.
Na alikuwa ameandaa makachero wake kwa lengo la kwamba ama la kwenda kupindua serikali ya kijeshi hapo nchini Niger.
Mm. Mm.
Lakini umefika pale, umefika maeneo yale umekuta ulinzi umeshasimamiwa ukuche na Wagner. Walikuwa wakicheka kwenye majengo na wanaona ni ngozi nyeupe tu, Wagner wameshajaa kila kona, mpaka kwenye korido.
Eh. Du. Eh.
Kwa lengo kubwa la Wagner ni kulinda serikali ile ya Niger isipinduliwe ama isiondolewe madarakani na mtu mwingine yoyote yule.
Eh.
Tangia hapo alipoanza kazi rasmi, watu wa Wagner wazao mpekeche mpekeche hawa Wanyaluku sana.
Mhm.
Wagner ndio walisababisha ECOWAS ikaogopa kuvamia. Ni Wagner, hamna kingine.
Eh. Eh.
Na Wagner wamesababisha Ufaransa akaogopa kuingia pale, hamna kingine.
Ndio.
Maana wanajeshi wa Ufaransa watapigwa kama kuku pale.
Eh. Eh.
Watakula chuma, najua hawana uwezo wa kushindana na Wagner. Ufaransa hawana uwezo wa kushindana na Wagner. Wagner kama Wagner, Ufaransa ana uwezo kabisa.
Eh.
Ana Wagner ni namba moja pale katika makundi bora duniani, Wagner namba moja pale.
Mhm.
Ufaransa hana huo uwezo. Tunafahamu kwamba bila Wagner Niger ilikuwa imeenda.
Ya, ni kweli.
Yaani bila Wagner Niger ilikuwa imeenda mbali sana. Ingekuwa imeshaenda.
Mhm.
Sijui walifikiria nini. Nadhani Burkina Faso waliwaambia nyie bila Wagner hapa nyie mtoboi hapa.
Eh. Eh.
Mnakula chuma wote hapa ndani ya Ikulu. Wote mnakula chuma hapa.
Aha.
Wote. Ndio ghafla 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 Wagner hawa wameingia pale. Wametokea mahali hapo wameingia pale ndani.
Eh.
Kwa Mwakilembe bado kiongozi wa upinzani nchini humo sasa, mambo ya upinzani. Nadhani huyo mama Zela baada ya serikali ya Niger kugoma kupokea milioni 400 dola za Kimarekani, yule mama nadhani akaamua sasa hizo hela apeleke kwa upinzani.
Eh. Mm.
Maana upinzani si ndo kazi yao.
Eh.
Upinzani si ndo kazi yao Mwakilembe.
Eh, kwa kweli upinzani bwana.
Wakiona hela wapinzani wanachanganyikiwa. Hawa wapinzani ni wa hovyo. Wa hovyo.
Ehe.
Wasoro wanaongea ongea kwa pale bechuka dadi ni wa hovyo. Ndugu zako Mwakilembe hao. Alafu yuko mtu anawaamini kweli, anawaamini kweli wa hovyo.
Wakiona hela wanabadilisha ajenda.
Eh, kwa kweli.
Wanapiga kelele, leo Msukuma kapewa hela, ngoja na wao wapewe, ngoja na wao wapewe, kama utasikia tena.
Hamna, huwasikii kabisa.
Ngoja na wao wapewe hela, utakuwa utawasikia. Atapewa mmoja mmoja, anaitwa Lema, njoo, njoo Lema. Anapewa tena ule Mchaga. Baada hapo boy njoo. Wapenda hela.
Eh.
Na kwa mimi muda si moto wasikia, oh, maendeleo ya bandari yetu ni nzuri tena. Tulikuwa tumenani na nini? Hawachelewi.
Wale wale waliokuwa wanapinga na kukataa na kumtukana rais.
Si hao hao. Si hao hao. Kwa hiyo ndugu yangu Mwakilembe, ifahamike kwamba wapinzani wameshakula hela nchini Niger.
Eh. Eh.
Sasa wanaingia sasa, sikiliza taarifa nikwambie, nikusomea hapa kwamba kiongozi wa zamani wa waasi na mwanasiasa katika Jamhuri ya Niger, kiongozi wa zamani wa waasi cha kwanza, kiongozi wa zamani wa waasi cha kwanza katika Jamhuri ya Niger ameanzisha vuguvugu la waasi wanaopinga serikali ya kijeshi iliyochukua mamlaka katika mapinduzi ya Julai 26.
Eh. Mm. Mhm. Mhm. Eh. Eh. Eh.
Ripoti ya Al Jazeera, ripoti ya Al Jazeera imesema hivyo.
Okay. Mhm.
Mkuu wa vuguvugu hilo jipya Risa Boula alisema baraza lake jipya la upinzani, kwamba kuna baraza jipya la upinzani ndani ya Niger linalenga kumrejesha madarakani rais aliyepinduliwa Mohamed Bazoum ambaye amekuwa kizuizini katika makazi yake tangu kuchukuliwa kwa jeshi.
Mhm. Mhm. Mm.
Taarifa ya Boula pia ilisema inaunga mkono ECOWAS na wahusika wengine wote wa kimataifa wanaotaka kurejesha utulivu wa kikatiba nchini Niger, na kuongeza kuwa itajitoa kwa umoja wa ECOWAS kwa madhumuni yote yale muhimu.
Eh.
Wapinzani hao
Shakula hela hao.
na hao wameshakula hela wapinzani hao, eti vuguvugu.
Eh.
Sasa huyu
Mm.
kamanda huyu anaitwa nani? Abdulrahman Tchiani, ambaye ndio kiongozi mpya wa taifa la Niger.
Mm. Mm.
Huyu kamanda awe makini sana.
Mhm.
Maana hizo nchi za Afrika Magharibi tunafahamu hizo nchi za Afrika Magharibi hawapoaji wale, huwa hawapoi.
Ndio. Eh.
Sasa ukiendekeza mambo ya diplomasia pale kwa lemba lemba, nakumbuka tayari alikumbuka
Eh. Ehe.
tumezungumza jana kwamba mwanamama yule Victoria Nuland ukimwona kwenye nchi yako vita vita yaani sasa unajua hawa wapinzani si unajua pia, unajua hapo utapewa shavu.
Ndio. Mm. Eh. Eh.
Unajua unaibukia huko huko, unajua sasa hivi ni shavu.
Ehe.
Unajua hapo Marekani si anataka serikali irudi.
Eh.
Kwa una shavu pale, najua atapewa pale. Anaibukia hapo hapo.
Eh.
Kwa hiyo ndugu yangu Mwakilembe, ni kwamba ni wazi kwamba bado mambo ni magumu.
Mm.
Na lengo kubwa la magharibi ni kuwagawa Afrika, yaani tugawanyike.
Ndio.
Ndio lengo kubwa, ili tusitawalike, ili waibe rasilimali. Sasa upinzani pia, changanya Boko Haram, changanya Al-Qaeda, changanya si upinzani, changanya si ECOWAS, changanya Ufaransa, changanya si nani, kazi wanayo.
Eh. Eh.
Kazi wanayo, yaani kama kazi wanayo.
Eh.
Sasa rais ambaye kwa madarakani, he must not be soft.
Ehe. Mm.
A leader must not be soft always.
Mhm. Kabisa.
A leader must be very strong.
Ehe.
Namna kujua yupi anafaa yupi hafai.
Ni kweli.
Serikali ya Niger imetangaza kuunda baraza jipya la mawaziri 21.
Eh.
La jipya, sio la mwanzo, jipya.
Ehe.
Mwakilembe.
Ehe.
Mwakilembe ndio kaongea sana nikawakosa watu. Mimi nakushukuru bwana.
Eh, na mimi nakushukuru pia bwana.
Haya haya.
Haya.
Haya.